Sana Bwana Spika. Spika, mimi ndio Walter. Bwana Spika, nataka niongee tu kwa mada moja peke yake. Bwana Spika, watu wanatauliza kuwa eti tutachagua nani, Bwana Spika. Bwana Spika, kwanza kabla sijaendelea, nataka nirudishie Mwenyezi Mungu asanti kubwa sana, sababu rais alikuwa nje na amekuja Kenya akiwa mzima. Asante Mungu. Asante Mungu kwa kuturudishia Ruto akiwa sawa kabisa. Bwana Spika, unajua Ruto ni yule rais ambaye ako na madui wengi sana, na ninaomba Mungu weka maadui waishi miaka mingi ndio waone Ruto anafanya nini. Bwana Spika, kama uko hapo unaombea Ruto mabaya, mimi nakuombea uishi miaka mingi uone nini Ruto anafanya katika hii nchi. Bwana Spika, huyu ni mmoja ambaye ya mwanaume ambaye anazunguka hii nchi, anazunguka ulimwengu mzima sababu ya Wakenya. Lakini Wakenya ni nani? Hawaoni hiyo. Bwana Spika, mimi naambia Mungu asante kwa kurudishia rais. Siku ingine akienda tena urudishe tena akiwa sawa, Bwana Spika. Spika, wacha niambie Wakenya. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Wale ambao wanajipanga kung'ang'ana William Samoei Ruto, nyinyi mmepoteza tu wakati wenu bure. Na sio siri. Mnasemanga hapa eti mnataka kutoa huyu hata mjui mtaweka nani. Na sisi pande hii tunajua mtatoa nani na hatujui mtaweka nani. Na hatutaki kujua. Sisi bora tu Ruto arudi tutam. Hiyo ni peke yake. Hata mbunge wangu aende nyumbani, bora tu Ruto arudi tutam. Mimi sina shida. Bwana Spika. Bwana Spika, lazima tuambiane ukweli. Walituambia Uhuru 10, Ruto 10. Mbona mnataka ikuwe 5? Mnatupima nyinyi bwana. Mulisema Ruto 10, Uhuru 10. Mbona mnageukia kwa barabara? Eti mnakuja sasa na Matiang'i. Pia mmegeukia kwa barabara. Tunawaonea itini. Hata Matiang'i hapana, sio sahihi Bwana Spika. Baada ya William Ruto kama atafika. Bwana Spika, wacheni kuungana na vitu yenye hamuwezi. Wacheni kuungana kutoa mtu ambaye hamuwezi. Huyu ni mwalimu wa siasa. Hamutamuweza. Hata muungane na mpaka na shetani, hamutamuweza Bwana Spika. Na sio siri. Sababu nasema wanaungana mpaka na shetani ni watu ambao wanaombea Ruto mabaya. Mwenye anaombeanga mtu mabaya si ni shetani. Hata muungane na shetani hamwezi toa Ruto. Tuko nyuma yake kama ngangare Bwana Spika. Na sio tafadhali. Ndio naambianga Wakisii mahali muko, msipotee. Mtu asiwapeleke mahali ya at one time. Achana nayo. Sisi hatuwezi pinga serikali. Hatukuumba kupinga serikali. Raundi pia sisi lazima tukule na kijiko Bwana Spika. Wajaluo pia nyinyi msipeleke one time. Hamukuumbwa muende maandamano kila siku. Kila wakati nyinyi ndio mnaenda maandamano. Hapana. Waje pia watu wa mlima waende maandamano. Raundi hii tumewajia maandamano. Sasa hivi wanasema mambo ya Ebola. Nani anaandamana mnaona? Si ni wao? Nyinyi andamaneni mpaka mfukuze hiyo Ebola. Sisi hatuko hapo Bwana Spika. Andamana mpaka mfukuze Ebola irudi mahali inaenda. Sisi hatuko hapo tafadhali. Na Ebola haijakuja kwetu. Kama mnaiona kwenu ifukuzeni. Sababu sisi hatujaona Ebola Bwana Spika. So mimi naambia watu na sana sana naambia Wakenya. Huyu mwanaume anaitwa Ruto, hakuna mtu atamuweza kwa hii timu ya one term. Hawa wanaungana tu kupoteza wakati. Hata hawajui wanapea nani. Hawajui nani watatangaza. Hadi wanatuambia eti hata kama ni umbwa, hiyo ndio tutabugia. Umbwa, Matiang'i ni umbwa. Bwana Spika. Eti hata kama ni paka wataweka. Matiang'i ni paka. Bwana Spika. Lazima tukue fair. Eti wanasema paka mende. Matiang'i ni mende. Bwana Spika. Lazima wanasiasa wakuwe very fair. Mimi naambia Wakisii mahali muko. Na mimi nawalilia kama msemaji yenu kutoka Nairobi. Mimi niko two term. Kama wewe uko one term, shauri yako. Utapotea peke yako. Kama utaenda kwa debe utaenda wewe peke yako. Ukianguka utaanguka peke yako. Mimi nimesema na timu yangu ni two term. Wajaluo wamesema two term. Waluhya wamesema two term. Wewe ni nani useme one term? Bwana Spika. Mimi namalizia nikiambia ndugu zangu, hatuwezi enda opposition. Hatuwezi enda kupinga serikali. Raundi hii tunakula na kijiko. Nimalizie niambie William Samoei Ruto. Ita mimi State House nikupangie wa Kisii. Thank you very much.
Haya.